Unajua mimi napenda ndoa sana, yaani nikiona tu mtu hivi nataka watu waoane. Yaani ingewezekana tu watu waoane haraka haraka. Sijui ni wanaume mnangojea pesa. Wachana na pesa, pesa si ndoa, ndoa ni ndoa. Alafu wachaneni kufanya harusi mpaka unafilisika. Mtoto wangu nimemfanyia harusi, ananiuliza baba, sasa nimechanga hapa Arusha. Kwani ni nani? Si ni Prosper? Ati baba, nimechanga, mmechanga pesa ngapi? Milioni 13 za harusi. Leta hapa, kaziweka mfukoni. Kaambia wamama mtanunua mchele, wababa mtanunua mbuzi, watoto mtachanga mnunue keki. Nikafunga ndoa. Baada ya ndoa nimeshamaliza, nikampatia milioni 13, kaambia nendeni mkanunue ploti. Wacheni ujinga hiyo. Mpaka sasa anaishi na mke wake. Wewe unataka kutumia milioni 40, alafu mtakula nini? Watoto watakula nini? Ai! Harusi bwana si yako na mke wako, ni ya watu. Harusi inakuwaga ya watu. Hey, ya watu. Mimi mtoto wangu ameolewa, alafu ataolewa kama mtoto wako. Mtoto wako anaolewa kwa vibaya, anaolewa akiwa amejifunika hivi, anaogopa hivi. Mama, usiondoke hapa, nakaa hapa, kuna baraka nyingi. Kaa hapa. Leo inakaa siku yako, umeomba vizuri leo. Mtoto wako hajaolewa vile nyinyi mnaolewa, mnaolewa vibaya kweli. Hivi mtu anakuja kama mgonjwa amejifunika hivi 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 hivi. Sijui mtoto wangu nilimwambia hakuna nyimbo itaimbwa, mimi mwenyewe babako mwenyewe ndio utafunga ndoa. Ukiingia pale utapewa microphone na utaongea, hakuna nyimbo. Kwa hivyo alipofika pale hajajifunika, kichwa chote kilikuwa empty. Kwani kujifunika ndio maana yake nini? Kichwa ilikuwa empty, akasimama hapo. Mtoto wangu unajua ni kama babake kabisa, ameolewa na miaka 22, ana mtoto sasa. Mimi ni babu, katembea pale, mtoto wangu akaangalia hapo, akaangalia kijana mmoja aitwa James. Sasa James, ulinidanganya utanioa, ukanikataa, leo kuja kula pilau. Huu ni pilau. Jamani, msimpe huyu pilau huyu. Wengine wakatoroka hata kabla hajafika. Kumbe kulikuwa na wengi wamemchumbia wakaja. Watakulaje harusi yako na wamekuchumbia? Hata kwanza juisi yao ijazwe chumvi. Wakikunywa hivi wakule kitu chungu. Atulishi, mwambie jirani yako atulishi maadui zetu. Harusi yako usikubali. Adui anakuja na kula pilau mzima peke yake. Unawaangalia tena kwa macho, unaita Asha. Akishakuja unaambia unaona ule jamaa ule. Ashanidanganyaga miezi 6 nikapoteza bure. Mwambie namuita, si mtoe hapa. Mtoe mwita hapa. Na akishaitwa hapa mbele anapandishwa hapo mchungaji. Huyo amenidanganya miezi 6 huyo. Alafu anakuja kula pilau yangu. Wacha mchungaji adili naye. Wengine watatoka polepole. Usilishe adui yako. Kwanza akija harusi yako ajaribu kula kiazi kimsakame kwa koo. Mbona mnaniangalia vibaya na leo ndio siku ya mwisho? Maadui zako hakuna kufurahia, wateseke na wahangaike na wataabike.